Movie. Mwanangu kafanywa kitu. Wakati niko kule nikapigiwa simu na dada yangu ambaye yuko Dar, "We uko wapi? Nyinyi mko wapi?" Nikamwambia sisi tuko Kipangawe. Kaja shini nikapigiwa tena simu na jirani yangu Mama Habiba. Ananiambia Mafai, fanya haraka mwanao kapigwa vibaya sana. Sasa mimi niliposikia kapigwa nikajua kapigwa ile ya kawaida tu, kapigwa labda na fimbo na nini. Nafika hapa nakuta watu kibao. Yaani tumetoka hapo tukaenda hospitali. Kufika kule bahati nzuri nikaruhusiwa kumuona, lakini alikuwa katika hali mbaya dakika za mwisho za kuondoka.
Piga kelele mbili tu, mama mama, mama. Yule jirani atoke kule aje huku, na kwa sababu yule ni ndugu, yeye na wakuwa watu na mashaka naye, anamuona huyo anatoka kutoka, yule jirani kwenda kuangalia, anamkuta yule mtoto yuko chini amelala pa damu.
Kiukweli jana hili jambo lilileta taharuki kubwa, na kama lilileta taharuki kubwa, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, vijana wote wa haya maeneo walikuja pamoja, tukaanza kufanya msako kila kona, na tumefanya msako ule mpaka kitu kama saa 8, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kumuona aliokuwa ameshukiwa, kwa sababu kwanza, kwa kumbukumbu zangu hili toka mimi nimefika katika hili eneo, nafikiri sasa itakuwa ni tukio la pili au liko la kwanza ambalo ni kipindi cha nyuma kabla mimi sijakuwa kiongozi.
Kwa sababu kwa hatua za haraka tu tumebaini kwamba chanzo cha tukio hili kimesababishwa na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba kuna mgogoro mkubwa sana wa kuwania mali za marehemu babu na marehemu bibi. Lakini pia la pili, tumebaini pia kwamba kuna mgogoro mwingine wa imani za ushirikina. Lakini pia la tatu, kuna tatizo la huyu mtuhumiwa ambaye tunamtafuta, ambaye inasemekana kwamba yeye ana matatizo ya kiafya ambayo aliyapata toka wakati anazaliwa.